Tunaposema cloud, hiki kiduara cha kulia hapa, sawa, kina involve vitu vingi. Mfano mzuri itakuwa nadhani watu mnatumia hapa Facebook, Instagram, si ndio? Nini nyingine, mobile banking, hivyo vitu vyote vipo kwenye cloud, sawa. Lakini sisi tunachojaribu kufanya ni kuhimiza wale wateja wa kawaida ambao hawajui wanawezaje wakatumia hizo platform waweze kuzitumia. Na sababu ya msingi sana ni wao kuweza kujua kwamba mimi kama na biashara yangu ndogo au kubwa, nawezaje nikatumia cloud ili niweze kuwa kwenye viwango ambavyo kitehama sasa hivi ndio vinavyotumika dunia nzima, sawa. Kwa sasa challenge ambayo ilikuja sisi kama Tanzania ni kwamba katika utumiaji wa cloud, serikali ina demand kwamba data yako inabidi iwe wapi? Iwe ndani ya nchi, si ndio? Na kama tunasema tunatumia cloud vitu kama hivyo Instagram na nani, Facebook, na wenyewe pia vina run au tuseme vinaendeshwa kwenye mifumo ya kitehama ambayo ipo nje ya nchi, si ndio? Lakini issue ikawa tunawezaje tukazifanya biashara za Kitanzania ziweze kutumia mifumo hiyo hiyo, lakini at the same time au wakati huo huo, sawa, sisi na serikali au wewe kama mfanyabiashara na serikali uweze kutimiza matakwa ya serikali kwamba kama unatumia hiyo mifumo itumie, lakini data yako ikiwa wapi? Nchini, sawa. Kwa sasa sisi kama Liquid Intelligent Technologies ambacho tuliona kuna haja ya kuleta platform kama hiyo ndani ya Tanzania. Kwa hapa tunaposema hivi ni kwamba platform ni hiyo hiyo ambayo sisi tumeweza kuileta Tanzania kwa uhusiano wetu na Microsoft. Hatutakuuzia tu service, lakini pia tutakushauri jinsi ya kutumia, kwa sababu uzuri watu tunao ambao wamesomea hivi mambo, ambao wana vyeti kwenye hivi vitu, kwa wanavijua na wanavielewa. Kwa sisi tunachojaribu kufanya ni ushauri kwamba sasa wewe una haja, sisi tuna suluhisho, lakini unalifikiaje? Wewe tuambie haja yako, tuambie hichi ndio kiasi ulicho nacho, tuambie unakotaka kuelekea, na sisi tutakushauri jinsi ya kufanya.